TAKUKURU mkoa wa Dodoma yawezesha halmashauri ya jiji la Dodoma kukusanya mapato ya T shillings 300 milioni 308,619,209. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana tena nanyi mara nyingine ili kuhabarisha umma juu ya utendaji wa kazi wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma kwa kipindi cha Julai Septemba 2024. Katika majukumu ambayo tulitekeleza TAKUKURU katika kipindi hiki cha Julai Septemba, tulifuatilia swala zima la ukusanyaji mapato katika jiji letu la mkoa wa Dodoma. Katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu za mkoa wa Dodoma, tumefanya ufuatiliaji wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma, service levy, leseni za biashara na ushuru wa mabango kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Kazi hii iliweza kusaidia na kufanikiwa kuweza kukusanya kiasi hicho cha shilingi milioni 308,619,209 katika kipindi cha muda wa siku 10 wakati zoezi hili linafanyika. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma mji wetu umezidi kuwa na wafanyabiashara wamekuwa wengi na maduka yamekuwa mengi kama tukiona frame katika maeneo mbalimbali. Sisi kama taasisi tulijaribu kuangalia compliance swala zima la ukusanyaji wa ushuru hasa katika eneo la service levy, ushuru wa mabango na ushuru wa leseni za biashara. Katika kufanya kazi hii tulishirikiana na wenzetu wa jiji la Dodoma ambapo tuliweza kuzunguka katika kata tatu ambazo ziko katika jiji la Dodoma, kata ya Madukani, Uhuru na Majengo. Lengo lilikuwa ni kuangalia kama kweli taratibu zote za ufanyaji biashara zinazingatiwa. Katika kazi ile tuliweza kugundua vitu ambavyo tuliweza kuibaini. Kwanza, kutokuwepo kwa leseni za biashara katika maduka mengi ambayo tuliyapitia, na vile vile kutokulipa kwa leseni, kutokulipa kwa ushuru wa huduma au service levy kwa wafanyabiashara katika maeneo haya. Lakini vile vile tuliweza kubaini kuna baadhi ya leseni zilikuwa zimekwisha muda wake. Lakini kwa kupitia kazi ile pamoja na kushirikiana na wenzetu wa jiji tuliweza kusaidia kukusanya kiasi hicho ambacho nimekitaja. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu ni swala ambalo ni endelevu ambalo linaendelea katika mkoa wetu wa Dodoma, katika halmashauri zetu zote za mkoa wa Dodoma, tutategemea sasa kukaa na kamati ya fedha na uongozi, kikao cha finance kama unavyokifahamu kinaitwa, ambacho ni kikao cha juu kabisa katika halmashauri zetu nchini, ambacho kinafanya maamuzi na kuangalia ili kuweza kuwapa taarifa rasmi namna gani ya kuziba mianya hii na kuweza kuimarisha mfumo mzima wa ukusanyaji wa kodi hizi ambazo tumezipitia: ushuru wa mabango, leseni za biashara na ushuru wa huduma service levy. Aidha, katika swala la uchambuzi wa mifumo, Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma katika kipindi hiki tulifanya chambuzi za mfumo. Lengo lilikuwa ni uzuiaji wa vitendo vya rushwa katika maeneo ya mifumo ili kuimarisha mfumo ili sio kuhamisha na utoaji wa huduma bora kwa wananchi na utendaji kazi kwa serikali za umma. Katika swala la uzuiaji wa mifumo, uchambuzi wa mfumo ulifanyika na udhibiti wa mapato katika masuala ya uvuvi katika wilaya ya Bahi, uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa mawasiliano na utunzaji wa nyaraka za kumbukumbu za wilaya ya Mpwapwa, usimamizi na uingizaji wa mikataba kati ya mafundi ujenzi wa kamati za ujenzi wilaya ya Mpwapwa, usimamizi na utendaji uendeshaji wa biashara ya nyama katika halmashauri ya mji wa Kondoa, usimamizi wa sheria ya wanyamapori katika pori la akiba Mkungunero Kondoa, uchambuzi wa mfumo wa ushiriki wa wananchi katika usimamizi wa miradi ya maendeleo, uchambuzi wa mfumo wa uingizaji na upokeaji na usambazaji wa vifaa tiba katika halmashauri ya mji wa Kondoa. Vile vile tulifanya uchambuzi wa mfumo kuhusu mianya ya rushwa katika usimamizi wa fedha za serikali za mitaa katika halmashauri za wilaya ya Chamwino, uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa fedha za michango ya wananchi katika wilaya za Chemba, uchambuzi wa mfumo katika mianya ya rushwa katika mchakato wa uunganishaji wa umeme kwa wananchi wa wilaya ya Bahi, na uchambuzi wa mfumo katika utoaji wa msamaha wa matibabu kwa wazee na makundi maalum katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Vile vile katika swala zima la ufuatiliaji wa maendeleo, TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kipindi hiki tulifanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 58 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 186 laki 962,520. Na katika ufuatiliaji huu kila wilaya ilifanya ufuatiliaji wa miradi na uboreshaji wa miundombinu katika shule za sekondari, miradi ya SEQUIP na miradi ya shule za msingi BOOST. Katika ufuatiliaji huo miradi 40 yenye thamani ya shilingi bilioni 6 milioni 323,276,636.64 ilibainika kuwa na mapungufu. Na kama mnavyojua, tunapofuatiliaga miradi hii, tunapobaini kuna mapungufu, basi waga tunakaa na wahusika kwenye miradi, kamati hizi za ujenzi, wataalamu ambao wanahusika na mradi huo, ili kueleza mapungufu hayo na namna gani ya kuweza kurekebisha. Kwa hiyo ushauri wa namna bora ya kurekebisha mapungufu hayo yalitolewa, ikiwa ni hatua ya kudhibiti mianya rushwa, Ili kazi iliyojitokeza katika miradi hiyo. Aidha, kama mnavyojua, tunakuwa na jukumu la uelimishaji. Katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumewafikia wananchi wapatao 21,282 kwa njia ya mikutano ya hadhara 85, maonyesho 16, wanafunzi wa shule na vyuo takriban 24,086 wamefikiwa na elimu kupitia uelimishaji wa klabu 96 za wapinga rushwa mashuleni. Kama unajua tuna klabu zetu za wapinga rushwa shuleni, au nao tuliwapitia klabu 96 zilipitiwa. Makundi mbalimbali ya wadau watoa huduma, watumishi wa umma wapatao 5485 pia tumewafikia na kuendesha semina 53 zilizohusisha watumishi wa sekta za umma, sekta binafsi na waajiriwa walio katika fani mbalimbali zinazohusika na huduma za jamii katika mkoa wetu wa Dodoma. Idadi ya vipindi vya redio, kama tunavyojua tunatumia vipindi vya redio katika kutoa elimu, na hapa mara nyingi tunakuwa na program yetu siku ya Jumatatu na Jumanne. Vipindi vya redio 24 vilitolewa na makala 17 ziliandaliwa. Aidha, kazi mbalimbali za wavuti na tovuti zilifanyika. Tukija kwenye eneo la uchunguzi na mashtaka, katika jukumu hili la uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumepokea jumla ya taarifa 156 ambapo taarifa 97 zinahusu vitendo vya rushwa na taarifa 59 hazihusu vitendo vya rushwa. Mchanganuo wa taarifa hizi za sekta pamoja na hatua zilizochukuliwa imeainishwa katika kiambata ambacho waandishi wa habari mtakuwa nacho pia tukiona pale. Aidha, katika eneo la mashtaka tumefungua mashauri matano mahakamani kwa kipindi hiki cha Julai Septemba, na jumla ya mashauri 36 yanaendelea katika mahakama mbalimbali katika mkoa wetu wa Dodoma. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama tunavyojua tuna programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Katika programu hii tumeendelea kutekeleza katika mkoa wa Dodoma, tumezifikia kata 21 na kero 217 zimetambuliwa na kuchambuliwa na kero 137 zimetatuliwa kama zinavyoonekana kwenye kiambatanisho namba 2 kwa ufafanuzi zaidi. Na kama mnavyojua ndugu zangu waandishi wa habari, karibia sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tarehe 27 Mungu akipenda tunapiga kura. Taasisi yenu mkoa wa Dodoma imefanya nini katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024? Katika kuelekea uchaguzi wa 2024, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumetoa elimu ya athari ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi na wajibu wa wananchi katika kuzuia vitendo vya rushwa. Na katika elimu hii tumetoa katika vikundi vya viongozi wa dini wapatao walioshiriki walikuwa 78, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi ambazo sio za kiserikali ambao ndio tukutana nao kuwapa semina wajibu wao namna gani ya kuzuia vitendo vya rushwa katika kuelekea uchaguzi wapatao 356 au tulikutana nao katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Waandishi wa habari wenyewe nao mlipata fursa ya kuja kupata elimu namna gani mna wajibu wa kuweza kutusaidia katika kuzuia vitendo vya rushwa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Tunaona jinsi mnavyohabarisha kwenye vipindi vya redio, mnavyotuita kuelezea na mahojiano mbalimbali ambayo mnafanya na taasisi kujua kitu gani, na wote ni mashuhuda tunavyoona sasa hivi katika vyombo vya habari jinsi gani waandishi wa habari mmekuwa chachu katika kuwahabarisha wananchi namna gani ya kuzuia vitendo vya rushwa katika kuelekea kwenye uchaguzi. Wadau mchanganyiko wapatao 420, hawa walikuwa wakuu wa taasisi za Dodoma, wakurugenzi wa utawala na rasilimali katika wizara mbalimbali, nao tuliwapa elimu hii wapatao 50. Vile vile tulihudhuria katika kongamano la Wasabato, walikuwa na event yao hapa Dodoma, wapatao 5,000 au nao wapatao 500 au nao tuliweza kuwafikia na kuweza kuwapa elimu namna gani ya kuzuia vitendo vya rushwa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Aidha, mikutano ya mitaa 60 kwa wananchi wapatao 680 hao nao walifikiwa katika utoaji wa elimu ya athari ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi. Aidha, elimu hii pia imeendelea kutoka katika redio kama nilivyotaja, kuna vipindi vyetu vya redio ambavyo tunaendelea navyo katika mkoa wetu wa Dodoma. Na hapa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Radio FM Mwangaza, Radio Uzima ambao mara nyingi tunakuwa tunatoa vipindi vyetu watu wanaratibu na tunavitoa katika siku ya Jumanne na Jumatano katika redio hizi. Na vivyo tumerusha vipindi mbalimbali siku ya Jumatatu na Jumanne saa 2:30 asubuhi hadi saa 3 asubuhi. Hii kawaida yetu tunatoa vipindi hivi. Sasa katika kuelekea katika kipindi cha Oktoba Disemba, TAKUKURU mkoa wa Dodoma tumejipanga namna gani ya kuendelea pamoja na majukumu yetu mengine ya msingi, vitu gani vipaumbele vyetu ambavyo tutakuwa navyo tuendelea. Pamoja na kutekeleza majukumu yetu ya kawaida, pia tumejiwekea malengo ya kutekeleza vipaumbele vitakavyolenga kuzuia vitendo vya rushwa visitokee kama ifuatavyo. Kwanza, kuongeza kasi ya uelimishaji umma kuhusu madhara ya rushwa katika uchaguzi kwa makundi tofauti tofauti ya wadau, ili wananchi wajue wajibu wao katika kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Vile vile kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ili kuziba mianya ya rushwa na ufujaji unaoweza kujitokeza katika utekelezaji wa miradi hiyo. Kama tunavyojua bado miradi ya maendeleo bado inaendelea, kwa hiyo bado ni jukumu letu kama taasisi kuifuatilia kwa karibu ili kuweza kwanza kuonekana kwamba wakandarasi wote hawa wanazingatia kwanza matakwa ya mkataba, lakini miradi hii inaisha kwa wakati na vile vile inakuwa na thamani ya fedha halisi, yani kwa maana value for money. Vile vile tutaendelea kuongeza kasi ya uelimishaji umma kwa kutumia njia mbalimbali hasa katika makundi ya vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, pamoja na kuendelea na shindano letu la mdahalo. Kama mnavyojua tunakuwa na shindano letu la mdahalo ambalo tunashirikisha shule za msingi na sekondari na vyuo. Ni mashuhuda tayari programu hii inaendelea, na sasa hivi wiki ijayo tunakwenda kwenye vyuo vikuu ili mwisho wa siku sasa tuwe na mdahalo mkubwa ambao tutaweza kualika nyinyi waandishi wa habari kushuhudia jinsi gani wanafunzi hawa wanavyoweza kuzungumza midahalo hiyo, kuelezea madhara ya rushwa na nini kifanyike tu kutokomeza rushwa nchini. Na kuongeza kasi katika kufanya chambuzi za mifumo hasa katika maeneo yanayolalamikiwa zaidi, hasa maeneo ya utoaji huduma kwa wananchi na miradi inayogusa wananchi, lakini vile vile katika eneo la ukusanyaji mapato kama taarifa yangu ya awali nilivyojaribu kuielezea. Vile vile kuendelea kuelimisha jamii kundi la vijana kupitia ushirikiano uliopo kati ya TAKUKURU na Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya na jamii nzima ya Wanadodoma. Kama tunavyojua masuala ya rushwa haya ni mtambuka. Sasa sisi katika mkoa wetu wa Dodoma tuna ushirikiano ambao tumefanya na wenzetu wa Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora na Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya, ambapo huwaga tunaandaa midahalo kwa wanafunzi kwa pamoja namna gani ya kujizuia vitendo na kutoa elimu pamoja ili kuelezea swala zima la kujizuia na mambo haya ya dawa za kulevya, kujiepusha na vitendo vya rushwa. Vile vile kufanya chunguzi za tuhuma zilizobainishwa katika taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, malalamiko ya matumizi mabaya ya ofisi na mamlaka katika idara za ardhi katika jiji la Dodoma na tuhuma nyingine kati ya. Kama tunavyojua Dodoma tuna changamoto kubwa sana ya malalamiko ya ardhi, lakini hapa niwaambie waandishi habari tunaendelea kuyafuatilia na wako watumishi wengine ambao sasa hivi kesi zao ziko mahakamani, lakini vile vile tunaendelea kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, vile vile kushirikiana na ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Dodoma katika namna gani ya kuweza kutatua migogoro ya ardhi ambayo bado inaendelea kuwepo katika jiji letu la Dodoma. Vile vile kuongeza kasi ya kuwafikia wadau mbalimbali kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Hili ni swala ambalo nalo tunaendelea, ni swala endelevu, kwa sababu programu hii ndio inaakisi ile kauli mbiu yetu inayosema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutumize wajibu wetu. Kwa hiyo programu hii tunazidi kuendelea nao ili kutatua kero mbalimbali ambazo tunaamini tukiweza kufanyia, tukizipatia ufumbuzi wa haraka zitakuja kuzuia vitendo vya rushwa mbele yake. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa kwenye hitimisho. Ndugu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa kila mmoja wenu kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, kwani mapambano hayo ni wajibu wa katiba, wajibu wa kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 unaoainishwa katika ibara ya 8 mabano 1 mabano B ikitamka kuwa lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Katika mipango na harakati za utekelezaji wa ibara hiyo, rushwa ni kikwazo kikubwa kinachoweza kukwamisha kufikiwa kwa malengo ya ustawi wa wananchi. Kwa sababu wote kama tunapozungumza tena ustawi wa wananchi, ndio maana hapo sasa ndio miradi mbalimbali tunapokuta huduma mbalimbali za kijamii ziweze kuimarika. Sasa tusipokuwa kusimama imara na kuangalia ustawi huu uweze kupatikana kwa mujibu wa katiba kama ninavyozungumza, kama kutakuwa kuna vitendo vya rushwa hatuwezi kufikia ustawi wa wananchi, lakini tutaendelea nalo hivyo hivyo. Popote pale mwananchi anapokwenda kupata huduma ya kijamii, timiza wajibu wako wa kujifunza na kuzifahamu taratibu za upelekaji wa huduma husika, na hakikisha unazifuata wakati unahudumiwa. Usiwe sehemu ya kushawishi kutoa rushwa kwa watendaji. Toa taarifa TAKUKURU unapobaini kuwa ukiukaji wa taratibu au kuona kiashiria cha vitendo vya rushwa au matumizi mabaya ya madaraka katika maeneo yanayotoa huduma kwa umma, inayotekeleza miradi ya maendeleo na maeneo mengine. Tukitekeleza hayo kwa ufanisi, tunaweza kuzuia vitendo vya rushwa visitokee, kufanya fedha ya serikali isipotee, nasi kunufaika na huduma iliyo bora. Nawashukuru wana Dodoma wote pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma na wakuu wa wilaya Dodoma ambao wamekuwa wanaendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU kwa kushiriki katika kuelimisha jamii. Kwa aina ya kipekee sana ni wapongeze waandishi wa habari wa vyombo vyote vya habari ambao vinaendelea kutoa taarifa na vitendo vya rushwa kwa jamii. Kupambana na kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.